Come again, arrive again. And Ezekiel was telling God, me, I don't know, me sijui, but you yourself knows. And as we were going about this journey, ninapata ya kwamba Mungu alikuwa anaambia Ezekiel, prophesy. Hey, prophesy unto these dry bones so that they can become what? Life. Amen. And Ezekiel was like, kila kitu anaambiwa na Mungu a prophesy. Kila kitu ambayo neno alikuwa anaambiwa afanye, alikuwa anatii. Na akitii, si tunasoma tunapata ya kwamba hiyo mifupa ilirudi kuwa watu, jeshi kubwa ambao lilisimama likiwa hai. Creation is in your tongue. Wonders is in your tongue. What you desire is in your tongue. Amen. I remember as you continue reading that chapter, when Ezekiel started prophesying, the word of God says that it was heard a rattling sound from those mifupa. Mfupa wa moja ukitafuta mfupa mwenzake. Amen. Hallelujah. Kichwa kikitafuta kitafuta shingo yake, shingo nayo kitafuta nini? Kichwa. So kulikuwa na sauti kubwa sana inasema inaitwa that sound was Bible inasema ya kwamba it was a rattling sound. Kwa hivyo kulikuwa na mkorogoshanio, yani Kiswahili kizuri, makelele, karagasha karagasha. You know those bones were dry, they had no life, haikuwa na nyama, so they were very dry. Na katika process ya kutafutana lazima kungekuwa na makelele. Hallelujah. Na let me tell you, ile ilifanya hao hiyo mifupa isirudi kuwa uhai na ikuwe binadamu tena, sio magumi, sio mateke, sio nini, ni ulimi, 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 prophesying, prophesying through ulimi, prophesying, na mambo ilitendeka. Amen. Hallelujah. Now what do I see? Kana murona hata inyuĩ? Si ni vizuri tutumie ulimi vizuri? If at all mifupa imetapaka katika hiyo fari, inaweza tu nenewa na itabiriwe na irudi hai, ikuwe na nyama, ikuwe na mifupa, ikuwe na damu, ikuwe na viungo vyote, na irudi kama watu. So you see the power of your tongue and the power of prophesying. Hallelujah. So tuchunge ulimi we. Tuchunge nini? Ulimi yetu, ndimi zetu tusichunge. Na sitatumia ndimi zetu, ulimi wa. Let me address you individually. Wewe chunga ulimi wako. Tumia ulimi wako vizuri vizuri katika jina la Yesu. Unajua kuna watu wako na mchezo sana. Unasikia, he, nilikuwa nimestuka vile nilikuwa nasikia haki, nilikuwa nasikia kukufa. Nilikuwa nasikia kuku. Do you know ukiendelea kusema nilikuwa nasikia hii, kwa nimegojeka, nilikuwa nataka kukufa. Hiyo unanena. Kuna kitu unajenga. Unajenga kifo. Ukiendelea kunena hivyo, kunena hivyo, kucheza hivyo, one day itakuja reality. Na itakata siku zako na utakufa. Utasikia tu hivyo, nasikianga ukisikia naweza kufa. Nasikia nilikuwa nimesikia kama utakufa. Chunga sana. Amen. Chunga si nini? Sana katika jina la Yesu. Kuna neno linakuwaka katika kitabu cha Jeremiah 15 and verse 19. Neno la Mungu linasemanga hivi. And I would like you to read, eh? As I explain. Ya kwamba ukichunga ulimi wako usio na nena machafu, machukizo mbele za Bwana, Your mouth will be like my mouth. Your mouth will be like my, sio my mouth, God's mouth. Na amenena sana katika hiyo kitabu ya kwamba nitakupea ushindi na maadui zako hawatakuweza, wewe ndio utawaweza. And to me I will be like a bronze, kama ukuta wa chuma kupakanisha wewe na maadui zako. Soma.
Tunaenda kusoma kitabu cha Yeremia 15 mstari wa 19. Mwenyezi Mungu akajibu, kama ukinirudia nitakurudishia hali ya kwanza, nawe utanitumikia tena.
Amen.
Kama ukisema maneno ya maana,
Kama ukisema maneno ya wacha tuseme tusome hapo sisi wote.
maana,
Tusome sisi wote pamoja, si ndio?
Kama maneno ya maana,
Kama nikisema maneno ya maana, ya matari mawana, maneno ya maana.
maneno ya maana. Kama ukisema maneno ya maana na siyo ya upuzi,
Hiyo imeongea vizuri sana. Wewe wacha uwe upuzi. Wacha kuongea maneno ya nini?
Ya upuzi.
Wacha kuongea maneno ya upuzi. Leo hapo nimekuwa na nguvu sana kwa sababu hapo utasema yule pastor alitutumia, alituambia tuko na upuzi. Hapo nitaweka moto sana kwa sababu ni Biblia imesema. Kutoka asubuhi, kutoka vile ulirauka, umenena mambo mangapi ya upuzi? Wacha upuzi. Si nimepewa na ndetekerio ni kiugo mutori.
Amen.
Wacha kuongea maneno ya upuzi ni vibaya mbele ya machoni mwa Bwana. Haleluya. Na vile watu wanapenda kuongea upuzi. Na niguendete kwaria wana. Na vile unataka kuongea upuzi. Mambo ya kiupuzi. Mungu afurahi. Anasema ujichunge. Tafadhali jichu. Tuendelee.
Basi utakuwa msemaji wangu.
You be my spokesman. Yeah, you be speaking like God. You will be walking like God. You will be doing like God. Ukifika mahali ufike, utakuwa unajua sio Pastor Salome amefika, ni Mungu amefika.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Yani the atmosphere ikida inabadilika once you step to that place.
Yeah.
Amen.
Amen.
Kwa sababu you are the spokesman of God. Ukinena, unanena kwa ushujaa, kwa sababu sio wewe unanena, ni Mungu ananena. Kwa hivyo ni vizuri nyinyi majenziz, wale ambao hamuna kazi na mmeokoka na mnapenda Mungu, ingia kwa hiyo kampuni.
Amen.
Enda Nairobi, kama vile msichana wangu my last born alienda vile alikuwa anataka kwenda nini? Kutafuta, alikuwa anatafuta attachment. Aliniambia mama, kwenye nilikuwa nimeitwa. Nikaenda nikaambiwa kumejaa. Nikachukua streets za Nairobi tu bila kujua ninaenda wapi. Nikamafika mahali nikasema, si mimi wewe, ni mimi Mungu, mimi ni mtoto wako. Na hizi manyumba zote unaweza nikosea mahali ninaweza fanya attachment. Akasema ile building ile nitaingia na huko sitatoka kama sijachukuliwa. Amen. Hallelujah. Hey, na akaingia akapata soja, akamuuliza uko na appointment? No, sina appointment, nataka ni kuingia huku kufanya nini? Nataka attachment. Ofisi gani? Sijui. Akapanda lift, alitokelezea tu ofisi ya interior, akabisha mlango, akapata madam, akamuuliza unataka nini? Attachment. Akamwambia hebu keti hapa kidogo. Kaita secretary wake, tishia mtoto chai na snack kwanza akule, kwa sababu madam na carpet by then ni ya Red carpet ni ofisi ya kifahari. Akaingia. Akachukua China snacks zake. Akauliza, hebu sasa niambie ni nini? Na wewe ni nani? Na umetoka wapi? Akamwelezea. She was a Kamba lady. Akamwambia hivyo tu ndio nataka. Unajua kile kimeniwin is your courage and confidence. Can you imagine alifanya akamaliza, and today they are friends.
Amen.
Today they are great friends. Amen. Ona amen ĩrĩa mũraiga nĩ ĩranjĩra nĩ mwĩna nganja. Hiyo ndio shida yenu. Ile amen mnasema iko na kioga ya shetani ndani yake. You know you are not fully convinced kabisa ya kwamba Mungu anaweza tenda hivyo. Ilitendeka. Ilitendeka katika jina la Yesu. Na akawa analipwa kitu kidogo. Huyo mama alimchukua kama mtoto wake. Na anafanya na ofisi ya Matiang'i by then. Alikuwa pande za nini, za defense. Amen. Si mnakumbuka? So, andũ a Ngai, ulimi, confidence, kuondoa wana, utoto, nefish topics, ondoa ndani ya mdomo wako. Nena kikimungu. You be the spokesman of God, the spokesman of whom of God. Amen.
Basi utakuwa msemaji wangu,
Utakuwa msemaji wangu. Hey! Ni mara ngapi?
watu watakuja.
Ngoja, ngoja. Ni mara ngapi tumesoma Biblia? Unasikia ya kwamba nabii fulani amesema vile Mungu amesema, na hapo mwishoni anasema thus is the Lord. And full stop. Thus is the Lord and it is full stop. Mungu akisema amesema, Mungu akinena amene. Thus says the Lord, the Lord of hosts, the King of Kings. Amen. Hallelujah. Utakuwa my spokesman. Tuendelee.
Basi utakuwa msemaji wangu, watu watakuja kujumuika nawe, wala sio wewe utakayekwenda kwao.
Watu watakuja kujumuika kwako. Yani the glory of God created by your tongue and the righteousness of God will make people to be attracted to you and not you to them. Amen. Because do you know tuko na utukufu wa Bwana. Tukikaa vizuri, tuachane na dhambi, tuachane na machukizo mbele za Bwana. We carry the glory of God. Mimi sio mara moja nimeingia kwa ofisi, mtu ananiuliza, are you a pastor? Namwambia hapana. Ananiuliza kwa nini you look like a pastor? Why? Pastors looks like you. Ninanyamaza. Mahali ambapo ninanunua materials za nguo na ni woria ananiuzianga. Once nilianza kununua materials kwake, aliniuliza, you are a pastor? Kamwambia no, you are a pastor. Uniambie ukweli, usiniambie you are a pastor. Because we carry the glory of God. Amen. Do you know you carry the glory of God? Kwa hivyo kila mahali unaenda, the nature inakukubali. Watu wanakukubali. Wale watu wanakufia, wewe huwezi kufa. You have a mark of distinction. And that mark inakuaga hapa. And it is the glory of God. Shetani anakujuanga na that mark of distinction. And that mark of distinction is the one that spared the Israelites wakati malaika wa kifo alikuwa ametumwa in Egypt. Hallelujah. Don't worry about him a flood. Utakufa kama uliondoa that mark, because sin is missing the mark. When you sin, that mark disappears. Are we together? When you sin, that mark disappears. Na ni wa jukumu lako uombe so that Mungu akurejeshe that mark of distinction. You are distinct. Wewe sio wale ambao wanagojeka kansa. Sema amen kubwa. Wewe sio wale ambao wanatafuta tafuta mikate. Our sister, dear sister hapa aliombea watoto.
Ile declaration ambayo David alideclare ya kwamba nilikuwa a small boy and now I'm an old mzee, but I've never seen the children of righteous begging food, begging for food. Sema amen kubwa. You are not going to beg in the name of Jesus. Kama mark imetoka, fanya hima ikurudie. Hallelujah. Na we don't just live in this world. Christians are ndio wanakaa tu wakae. Ebu sikiza vizuri hapa. Watu wa Mungu ndio wanakaa hii dunia tu wakae. But kuna wale ambao wanajua kukaa katika hii dunia. Kuna wale ambao wanajua ku access the wealth of this world. Kwa sababu lazima kila mmoja ambaye anaishi akuwe under a certain authority, under a certain power, ile ambayo anaitumia kudraw the wealth nearer to her or him. Amen. Wale ambao sio Christians wanaendaga kwa sanamu. Amen. Na wanaenda na wanaachilia sacrifices zao huko. Na anaweka imani, na imani inajengeka ndani yake ya kwamba hiyo itatendeka. Kwa sababu hiyo sacrifice nimetoa, mambo yangu lazima itaenda vizuri na inatendeka. Because kuna ile nguvu iko ndani ya mtu ya imani, hata kama sio imani ya Mungu, hata kama sio imani takatifu, inaanza kufanya kazi. Na unaona ndiye ana drive ile gari kubwa sana. Amen. Mimi sina gari, lakini kwangu kuko na gari. Ndire gari niĩ driver no gwakwa kwĩ mimi wabianga, it's only because my car is not yet manufactured. Bado iko muundo wa gari yangu haijasikika hii dunia. Eh? Haijaundwa yenye ninataka. Wakati itaundwa yenye ninataka, haleluya, nitaendesha. Mi sitakalia, sio ya kukalia, ni ya kurukia. Vile ninakaa nitakuwa na kigari kikubwa. Believe you me. Amen. Kama of late plot yenye tunapakana kwetu, plot iko na expensive, ni very expensive. They are ranging to 4 to 5, 4, 5K. No, to 4, 5 millions. Plot yenye tulipakana, wezi wakawa wanapitia hiyo plot, wanaingia kwangu, wanachukua betri ya pickup yangu. Nikiacha mlango wa store wanachukua vitu zangu, kwa sababu nilikuwa nimepandiliwa nini manyasi huko. Nikaambia Mungu, na hii plot ni yangu hii. Hii by faith, hii nimeinyakua. Niangalie vizuri. Hii by faith nimeinyakua. Mi sitasumbuliwa tena. Hii sasa nimeinyakua, nitaweka fence, sitakuwa nasumbuliwa. Sitakuwa nakosa kwenda kuhudumia Mungu juu ya wasiwasi ya wezi. Nikapigia mwenye ploti simu, kamwambia either uniondolee hii nyasi yote ama uniuzie hiyo plot. Akaniambia nitakuuzia. Na saa hiyo hata 100,000 siko nayo kwa banka, wala bwanangu hana. Sema amen. Hana, hatuna. Nikampigia simu kamwambia, huyu tunapakana na yeye, nimemwambia hivi hivi na amekubali. Akaniuliza ndio amekubali, wapi pesa? Pesa siko. Akaniuliza unasema nini wewe? Pesa siko. Kama amekubali, Mungu atapeana pesa. Uzuri kuna kabanki nilikuwa nimemconnect nayo. Nikamwambia huyo natoka kwa nini, kwa Equity, enda kwa hii bank. Hii bank hainanga stress. Ukiingia, ukiweka nini, ukifanya transactions zako zikuwe healthy, watakupatia pesa unataka. Tayari nilikuwa nimemuingiza hapo for 2 years, 2 years back, na sasa transactions zake zilikuwa healthy. Kwa hivyo by then we went together to that bank, na vile tulikaa na manager akatuambia, aone mko na title yoyote? Akamwambia tuko na title moja. Bring that title. Tukampeleka, akaiona.
Unajua tulipatiwa milioni 2. Tulipatiwa milioni 2. Na plot ilikuwa milioni 2 na 100K. And by faith nikamwambia tutakuwa tunaweza kulipa. Hii tutalipa within 3 years by faith. Na nikafanya ramashakara mama, nikamafanya karakatara kararara shakatararara na zinapatikana. Februari ndio tulimaliza mwaka mmoja. Akanipatia miezi miaka power, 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 power. Sasa iko mikononi mwangu. Sasa ndio nina fence na nikasema sitaweka hizi vikingi za kawaida, nitaweka zile za concrete, zile za simiti. Hizo ndizo nimebakisha tu kidogo ni ikue full. Amen. Na ninaamini by 3 years to come, 2 years to come, nitakuwa sasa nimemalizana na kulipa hiyo nini, hiyo deni. Hallelujah. Power in your tongue creates mambo ambayo, what do I say, ambao hujawahi fikiria. Things that you have ever perceived through faith and confession, declaration, zina happen. Nĩ mũranyita? Mwathani arogocwo. Wewe, you are mighty man of God. Wewe ni kamungu kadogo. Arahuka, amuka. Hallelujah. Wachana dhambi. Itaondoa that mark. Itaondoa hiyo nini? Mark. Ukiona dhambi kimbia na miguu utoroke. Hallelujah. Job was taught by God about commanding his morning. Tukifikiria juu ya morning, tunaweza sema morning is good thing, si ndio? Kwa sababu kukiwa mchana there is no evil. Hata wezi saa zingine wanakojea kukuwe na giza. Hivi ni kumaanisha ya kwamba in the morning command good things to happen to you. Amen. Asa kusema Mungu, this day is a great day to me. Itakuwa siku ya baraka, sitalia, sitaenda hasara. Ile nimepangiwa Mungu na adui yangu haitadedeka, haitafanyika, haitakuwa katika jina la Yesu. Mimi leo nitabarikiwa. Akaunti yangu itaongezeka pesa. Biashara yangu nitapata wateja. I'm more than a conqueror in Christ Jesus. Mimi sitashindwa, mimi ni mshindi. Una command mpaka pesa sikuje on your side. Unajua, there was a time nilikuwa sina pesa na nilikuwa na kitu 1,000 kwa M-Pesa na nilikuwa nataka kitu 2,500. Nikaenda kwa M-Pesa nika withdraw 1000 na tukafanya tu vizuri tu, nikaweka ni kila kitu ambacho tuna, you know the process, na pesa ikatoka na nikapatiwa, nikaenda nyumbani. Kukakaa nikaona the same same M-Pesa ime withdraw 1500 iko nini kwa M-Pesa yangu tena. Nikasema sitaongea, nitanyamaza, ili kama yeye ndiye amefanya makosa atanipigia, ataniuliza kama kuna pesa zimekuja kwa simu ya. Up to today haijafanyika. Amen. Kwa hivyo nikapata elfu zangu mbili na mia tano. Hakuna jambo ambalo linaweza kumshinda Mungu. Katika nchi ya kiroho, ukijua kupenya nchi ya kiroho, utakuwa unanyakua utajiri wa waovu. You have that dominion, that control, that command na vitu sita. Why am I addressing you? Ninaona kama ninakuaddress sana. What is going on? Ni yako. Unaipokea.
Nĩ tondũ ndĩrekorera ngĩcoka. Hallelujah. So every morning, command good things to happen to you. Morning ni sign ya mambo mazuri, ni sign ya success. Darkness is a sign of evil things. Command those evil things to come out of your life. Invite good things to get to you and be planted into your life. Kwa hivyo hata kama na giza ni type ya mambo mabaya, is a type of bad things. Kwa hivyo in the midst ya usiku wako, katikati ya shida zako, command, do what? Command mambo mazuri yakuje. Command right to appear. Command right to come, and the right will defeat the darkness. Na mambo mazuri yatakuja. So your night will be like your day, and your day will be like your day. Hallelujah. Tunasikizana, tunaelewa, tunasaidika. Amen. So ni vizuri uwe unajitabiria mambo mazuri. At the same time, we should command bad things that is done out of our lives, and by doing so utasuppress mambo mabaya yaondoke ndani ya maisha yako. Amen. God's desire is us to live a life of commanding. So you should command and command and command even when it's not necessary. Amen. Ukikuja kwa hii madhabahu, command hii madhabahu kubariki. Command hii madhabahu ikufanyie nini? Kama ni kugonjeka, command the madhabahu nini? Ikuponye. Hallelujah. Kama uko na shida yoyote, ukikuja kwa madhabahu, command it. Na ukicommand, mambo yataanza kutendeka kwako. Amen. Wacha kukuja kanisa kama umeitwa mkutano wa nini, wa chief. Eh? Ama umeitwa na MP pale. Unaenda tu kutazama tu kunaendaje. Hapana, hapa kuna nguvu za Mungu. Na ukikuja hapa anza kucommand the madhabahu, na itakuzalia chochote ambacho unataka. Amen. Because there is power in your tongue. Amen. Na itakuzalia chochote ambacho unataka. Hallelujah. Hata Mungu wakati alituumba, alituambia to dominate this world na tena to subdue. Amen. That is the desire of our God. Vile alituweka katika hii dunia, that we should dominate it and subdue it. Na kudominate, si mnajua maana yake? Yaani ni kuwa mahali na unajinyakulia, unatawala hiyo mahali. Amen. See, the book of Haggai 2:8 inasema ya kwamba fedha na dhahabu zinakuanga za Mungu. Silver and gold belongs to God. Why don't you command those silver and gold to come unto you? Amen. Bwana atusaidie. Kama ni Mungu ako nazo na ni yeye amesema ako nazo na sio zake, hajengi huko, alishamaliza kazi yake, si ni zetu? Ah, niĩ ndiĩtĩkĩtie no njage mbeca ona ta rĩu ndaruta na wĩtĩkio. Na kwa kanisa ninahitajika more than 200 cartons of nini, floor tiles. Kanisa yenye ninajenga, fundi alikuja akanihesabia tiles zenye zinahitajika huko na akaniambia it's about 205 cartons and 40 bags of cement. Ka tairo 205, mihuko 40 ya thimiti. Haleluya. Na tena lazima tukue na mchanga sad, lazima tukue na reba ya wafanyikazi. But by faith nimeenda kwa kalenda ya kanisa nikamark 31st of May Ya kwamba hiyo ndio ni siku nitafungua hiyo kanisa officially. Na saa hiyo wale ambao niko nao, they are economically wako chini sana. But by faith, hizo fedha na silver and gold that belongs to God, I know ziko katika mifuko ya watu. Na saa hii wacha niwaambie, niko na more than 100,000 nimepewa. By faith, niliambia jirani anakuwaga na maroli ya kumwaga sand, nimwagie sand. Nikamuuliza utanipishaje? Akaniambia pastor, unajitahidi sana na tunakusapoti sana, nitakuitisha tu only 10K. Na amemwaga tayari. When you create faith in you, when you ukianza kudeclare things in your heart, uanze kunena na mdomo wako, zinaanza kuwa in the reality. Bwana asifiwe sana. Zinaanza kujitokesha zenyewe. Haleluya. Mwathani, ulikuwa umenituma hapa Mungu. Ni hapa nilikuwa nimetumwa? Ni hapa? Ni hapa? Ni wewe nilikuwa nimetumwa kwako? Acha tu niitwe hapa siku nyingine Pastor Wanja. Nikikuta vile unakaa sasa. Nataka kukuta watu ambao wamechangamuka. Nataka kukuta watu ambao gari zao zitakuwa zimemalizika kuudika. Hata kama yangu haitakuwa saa zingine imemalizika. Lakini immediately namalizia hiyo kazi kanisa, nitaenda hiyo highway. Hey, kai Mwathani. Nitaenda hiyo highway. Hiyo highway inapitanga magari makubwa. Nitaanza kuprofesai. Ngai, kwa tarĩi itherũ. Muliletewa mwenda wazimu wa kiroho. Muliletewa na mhubiri wenu mwenda wazimu wa nini? Hey, nitaenda hapo kwa hiyo highway. Nitaanza kuprofesai hiyo magari. Najua siku moja moja itakuja iegeze kwangu. Iniambie ni wewe tunatafuta. Hekai Mwathani. Nawezaje kujengea Mungu kanisa ya more than 5 millions na yeye akose kunipatia kigari kizuri? Hey, na uko utare muoyo. Labda akue hako ha. Labda akue hako. Hao no ngarũgama. Hapo ndio nitasimama. Na natakuwa nina prophesy. Sikipita, sikiteremuka, sikipanda. Nitakuwa ninasiapia. Na sitakuwa na prophesy ya itu tudogo. Hapana, hii magari makubwa. Haleluya. Hata nimeweza kufikiria na kichwa yangu ya parking yenye nitatengeneza kwangu, yenye itatoshea hiyo kigari kikubwa. Ndiciraga, just pita, piteni. Wakati wenu haujafika. Piteni, wakati wenu haujafika. Wakati utafika. By faith nimepokea katika jina la Yesu. Haya, amen. Bwana asifiwe. Job was excellent in sacrifices. Job was excellent in prayers. Job was excellent in righteousness. But he was not excellent in commanding. So things just happened the way they happened to him because he was not excellent in commanding. Unaweza kuwa unatoa zinaitwaje? Dhabihu. Unaweza kuwa una worship hapa. Unaweza kuwa unadhioma hapa. You talk in tongues. Unaweza kuwa unajitolea hapa sana. But haujakuwa na hiyo power ya kucommand things. So muovu atakuwa anakufamia kama mwizi usiku. So as much as you are professor, you are nini, you are offering sacrifices, you are offering tithes, special offerings, unahudumu hapa, unamwaga maji kwa church, unanunua machines, That one is not enough. That one is not enough. And you may ask me, why did God ask Job? Kwa nini hakumuuliza, umefanya hiyo yote Job, lakini haujanicommand? Hapana. Kazi ya Mungu, Mungu mwenyewe hatakagi kunena, anataka sisi tune. Hatakagi sisi tumunene, hataki yeye atunene, anataka sisi tumunene.
100%, in 100%, 85% ya ile maneno, yani 85% Mungu anatakaka sisi tuwe ndiye tunanena na yeye, lakini 15% ni anatunenea. Nitwanyitana hau hapo, mmeelewa? Kwa hivyo wewe kazi yako ni gumu sana mbele za Bwana. Lazima uamuke na uwe mtu wa kune na kucommand na kucommand na kucommand usiku mchana, dakika kwa dakika, ukiwa kwa barabara, ukiwa umelala, unaota, hata unaota ukicommand. So Job alikuwa anaona kama ako mkamilifu sana, na hakika alikuwa anaonekana mkamilifu, kwa sababu hata mimi nikiwa na mshirika ambaye ana tithe, mwenye ana offer sacrifices, mwenye anaomba, mwenye ananena na ndimi, mwenye tunatembea na yeye, nitaona ni mkamilifu. Lakini kumbe ako na another side yenye ako a failure. Amen. So as much as kanisa tunahudumu Mungu, umepewa power and authority ya kucommand mambo. Sema kwangu hatukutakuwa na kansa, sitakuwa premature death, sitakufa death ya aibu, sitauawa na mob justice, sitakuwa na mistaken identity, sitawekwa kotini juu ya makosa sijafanya, biashara yangu haitadhoofika, watoto wangu hawatakuwa wabesi wa chakula, hawatakosa school fees. Haleluya. Hiyo mambo yote inarara, inatakika na wewe uanze kucommand, ianze kuamu. Ukianza kucommand kama nini na kuprophesy kama Ezekiel, inaanza kuamu. Inaanza kufanya nini? Sifanye kama mimi. Inaanza kufanya nini? Kuamuka, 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 na finally unapata ya kwamba umezingirwa na kila kitu ambacho ulikuwa unatamani. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana kanisa. Kanisa la CCI Maroroi. Bwana asifiwe sana. Hapa sikukuja mimi ati kucheza. Nimekuja hapa kukubomoa na kukujenga. Sijui kama unabomoka, sijui kama unajengeka. Mungu akusaidie sana. Naweza kuwa nitarudi maybe after 3 or 4 years. Lakini tafadhali ukinyakua hiyo this word na uende uanze kuifanyisha kazi, nitakuta mazao ya ajabu hapa. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. So commanding is your responsibility, is not God's responsibility. Unataka Mungu akuje akunini, akushika mdomo akung'a kupanue ili uweze kucommand. Si ni wewe uamuke. Mambo za Mungu ni nyingi sana, ni mambo mazuri sana. Maũndũ ma Ngai nĩ mega mũno na nĩ maingĩ mũno. But they are hidden. Imefichwa. Lazima uchimbue kwa maombi. Si hata wale wanachimbua gold, si wanaendaga feet za nini za chini nyingi sana. Kutu kwenye kuko hata na risk ya kupomoroka, kuita kwa kupo. Yes, the way it is. Lakini hawajali because wako focused ya kupata nini? Gold. Hallelujah. And let me tell you, there is power in your tongue. When you command, there is a spiritual transition that takes place in the spiritual realm. Na hizo mambo zinaanza kutendeka. Mwathani arogocwo. Yani when you start commanding, there is a spiritual transition ambayo inaendelea, and ikiendelea, those things comes to be reality. Hallelujah. Look, even you can be able to command the nature. You know, the creation of God, you can use your tongue to command the creation of God. And we have an example of Joshua. In the book of Joshua 10, 12 to 13, Joshua was just an ordinary man. Amen. A servant of God. Na alikuwa mtu kitu kama sisi. But si tunajua alicommand jua isimame. Alicommand nini? Jua lisima na si lisimama. Tusomee hapo hata kama sitaki tupoteze wakati, namalizia sasa. Joshua 10.
12 to 13. Na mwenye ako na masikio asikie vile Roho ananenea kanisa leo. Uko vile uko, jua vile unatumia ulimi wa jua ile imani na nguvu na kila kitu ambacho kiko ndani yako. Amen.
Tunaenda kusoma kitabu cha Yoshua 10 mstari wa 12. Inasema hivi: wakati Mwenyezi Mungu alipowatia Waamori mikononi mwa Waisraeli, Yoshua alimwomba Mwenyezi Mungu mbele ya Waisraeli wote, akasema mbele ya Waisraeli wote,
Akamuomba Mwenyezi Mungu mbele ya Waisraeli wote, fear free, courageously. Joshua akasimama mbele ya Mungu na mbele ya Waisraeli wote akaomba nini?
wewe jua, simama kimya juu
Wewe jua, wewe nini?
ya Gibeoni. Jua.
Because kila kitu kiko na masikio.
Amen.
Jua liko na masikio, mchanga uko na masikio, hii maua iko na masikio, kila kitu kiko na masikio. Mlichoka? Mumechoka? Semeni amen.
Amen.
Semeni amen.
Amen.
Kila kitu kiko na nini?
Masikio.
Na masikio. Na kinakugojea ukicommand kikuje kwako ama kitoke kwako kiende mahali unataka kiende.
Yeah.
Kinakugojea. Amen. Kina nini?
Iko na masikio.
Na kinakugojea ukicommand. Tuendelee.
Wewe jua, simama kimya juu ya Gibeoni, wewe mwezi katika bonde la Aiyaloni.
Hey. Hey. Alifanya nini? Alicommand, aliamuru jua na mwezi musima, yani the command from the mouth of Joshua ilifanya nature ibadilishane.
Amen.
Baada ya usiku uingie, mchana ukaendelea. So the day prolonged. Amen. Just by that kaulimi ya Joshua. Na he was commanding fear free, courageously, mbele za maadui zake, mbele za Bwana, mbele ya Waisraeli. Kwetu tukimaliza ibada tunakuwaga na declaration na tunaifanyanga every Sunday tukimaliza ibada, na nimeona ikiwa ya maana sana. Ninaambianga watu wote wa kneel down, hata siwaambiangi wao. Tukimaliza declaration, tukimaliza grace, tunaenda chini ya magoti, tunafanya declaration. Tunasema hivi na Kikuyu, na gutikuhana, na gutigutuika, na gutiguikara uria ngoma arenda thĩinĩ wakwa, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Alafu tunafanya shangwe na vigelegele.
Amen.
Kwa wale ambao wasikii Kikuyu, hakutakuwa, hakutakaa, hakutafanana na vile shetani anataka ndani yangu katika jina ya Yesu Kristo. Haleluya! Daimono zote zinasikiwa zikiwa mahali ambazo siko. Amen. Mipango yote ya shetani inaanza kupanguka. Magonjwa inaanza kutoroka. Because that declaration inakuanga very powerful. Na ndiposa tunaimalizia na kuscream mbele za Bwana. Na wale wenye ninalisha wananiambianga, "Pastor, nilikuwa mgonjwa. Nilipatwa na ugonjwa usiku, but nikasema declaration na sikujua ugonjwa uliniacha lini. Niliambia shetani hakutakuwa, hakutafanana, hakutakaa vile unataka ndani yangu in Jesus mighty name." Hata sasa natema hakutakuwa, hakutakaa, hakutafanana vile shetani anataka, vile shetani anapanga juu ya hii kanisa, juu ya wewe, juu ya mchungaji, katika jina la Yesu.
We receive it in Jesus' name.
We have power and authority to command, to create, to destroy, to plant, to uproot, tufanye nini? Kila kitu. Amen.
Mstari wa 13, jua likasimama kimya na mwezi ukasimama mpaka taifa la Israeli lilipiza kisasi.
Jua likaambiana, Ndio jua na kila kitu ambao kiko associated naye, wakaambiana, we attention, attention, we are commanded, we have to adhere Jesus name.
Kimya.
Kwa hivyo likasima, eh, haleluya!
Kasimama. Amen.
Jua likafanya nini?
Likasimama.
Mwezi ukafanya nini?
Jua lilisimama kimya, mwezi ukasimama mpaka taifa la Israeli lilipolipiza kisasi.
Hey! Ati unaogopa kupitia mahali ambao wakora wako na ni usiku na ulichelewa na ulikuwa kuhudumia Mungu. Ambia nimecommand wakora wote walale, niweze kupita. Nikipita waamuke katika jina la Yesu. Mimi sina mali yao, hawawezi kuninyang'anya, hawawezi kunirape, hawawezi kuniua. Nimekataa.
Amen.
Ukilala usiku, command the angels, summon the angels, come here with the swords, the flaming swords. Come and surround my boma. Hata ukisikia milango, usijali, the angels are taking over. Amen.
Amen.
Ukipaki gari yako mahali, ushinde just command the angels to come and take charge. Amen. Hallelujah. Are we together? Hey, hey. Hallelujah. Mwezi ukasimama, jua likafanya nini?
Bali kusimama na Israeli ilipolipiza kisasi na maadui wake, kama alivyoandika katika kitabu cha Yashari, jua lilisimama kimya katikati ya mbingu, likakatiza safari yake na kwenda kutua kwa siku nzima.
Ehe. Ehe. Amen. Wewe ambao unalaumu Mungu, wewe ambao unapiga makelele, have you commanded what is taking you or what is causing you to kutetesha Mungu? Have you commanded it? Unataka Mungu acommand? He is there waiting for you. Unataka Mungu aamurishe? Mungu hataamurisha. Hataamurisha. Anataka wewe ufanye nini? Anataka nini? Uamurishe. Mbona ukienda ukikomaa, hata uingie university, si lecturer anakujaga tu ana lecture kidogo, alafu anakuachia hiyo ingine because umekomaa na utaenda kufanya your own research. Bwana asifiwe. Naye Mungu amekuweka, amekupea uokofu, amekupea mchungaji, amekupea neno lako. Hiyo ingine ni yako, enda ucommand. Even now amenituma hapa kwa sababu kuna mahali umelala. Secretary Mwathani arogocwo. Secretary, Bwana asifiwe. Nisalimie. Nisalimie. Amen. Hallelujah. Amenituma kwako kwa sababu kuna mahali umekwama na unaishi kulaumu Mungu, na anataka sasa utoke hapo uanze kucommand, uutumie ulimi wako, uanze kunenea, uanze kutabiri na mambo itatendeka. Bwana asifiwe. Hallelujah. There are some points to need to note here that the children of light nowadays, they are overcome by the children of the darkness. Na hiyo nilikuwa nimepitia tu kidogo ya kwamba dunia inajua kucommand their days and their nights. Once kitu about an year ago, I was listening to this mighty man of God in Kenya. One of them nikamsikiza akisema ya kwamba kuna mama ambaye aliokoka kwa kanisa yake. Na huyo mama kuokoka kwake hakukuwa kugumu, kukuwa rahisi, aliokoka na nguvu nyingi sana. And so the pastor took his time and akaita the woman na akamhoji, akamuuliza, how was your life? How was you operating? And the lady told the pastor that me, I was a dangerous woman. Kama kuna mtu amenitendea uovu ama amenikasirisha ama ninaona wivu kwa mtu, nilikuwa ninaingia kwa nyumba yangu, I had a small drum. Hii drum tu ya kawaida hii tunagoga goga kama machini zimelala, si unasijua. Ati alikuwa anachukua hiyo kadarama asubuhi na mapema, alfajiri ya asubuhi, alikuwa na face mahali jua linachomoka, anachukua hiyo kadrama anagoga goga akisema fulani akae, fulani akae, asifanyike, asikue, asikae, anagoga goga, anagoga goga, anarudi kwa nyumba.
Dawn alikuwa bado anaenda ana face jua likinini, anachukua the drum, ana face na anaanza kunena the same words. Na alikuwa anasema nikinenea huyo mtu hiyo maneno yote ilikuwa inatenda as my per desire. Amen. Nikisema akufe, hakuwa anamaliza mwezi, anakufa. Nikisema biashara yake isabaratike, haikuwa inamaliza mwezi, wateja wanatoroka. Haleluya. Nikiprofesaia mtoto asipite mtihani, yaani nilikuwa na roho ingine ya wivu, sijui ilikuwa inanitoka wapi. Nikimprofesaia hivyo, mtoto anaacha shule, anaanza kukunywa bangi, kukunywa madawa, na mambo yake yote inaharibika. Do you know we are surrounded by many enemies ambazo hatujui? Do you know when you sleep, shetani halalangi, maadui zako hawalalangi. Just by kucommand, kunena tu na mdomo, mtu anaharibu destiny ya watu, mtu anaua watu. Just by knowing how to command morning and how to take the dawn where it is supposed to be. Anaitumia na mambo inatendeka. There is power in your tongue. There is power in your, believe you me. Na kama hutaniamini, sijui utaamini ni nani? Mraika, malaika, anecho ndio utaamini. If it is so, I am the one. Amen. Avoid that. I'm now on the points to note. Avoid spiritual laziness. Spiritual laziness. Because spiritual laziness ndio inafanya hata kunena na hata kucommand unasikia kama unainua an elephant. Turanyitana. Usingizi wa kiroho unakuweza, unaona hata kunenea jambo ni kama unainua an elephant. Haleluya. Si Mungu atusaidie. Si tuamuke. Si tupambane na hii ulimwengu. Do you know there is hidden treasures that are labeled your name? They are waiting for you. The nature is waiting for you to command it to bear in fruits. And those fruits are for you. Amen. The nature is waiting for you. Iko na mali yako. Iko na utajiri wako. Acha kuona tu mahali umefika unaanza kulika. There's a lot that is hidden and they belongs to you. Ni vile uko na usingizi wa kiroho, tutaamuka. Asubuhi tutakuwa tunanena. Asubuhi na mapema. Jioni hata kama uko kwa gari utakuwa unanenea your dawn. You will be able to take your dawn to the place it is supposed to be. Mungu atusaidie sana. Activate your faith by reading the word of God. Faith comes by hearing and by hearing the word of God. Ni vizuri uactivate your faith. Faith ambayo itakusaidia ama itakukoroga kuamuka na kuanza kunini? Kucommand ama kuprophesy ama kutabiri. Amen. Hallelujah. Omba Mungu akusaidie uwe na faith na usome neno lake sana, utakuwa na faith. Ukinena jambo linatendeka. See, David alisema in the book of Psalms 117 verse what? Is it 18? That mimi sitakufa. Is it 118? 118, 17? Thank you. Mimi sitakufa lakini nitaishi kunena makuu ya Bwana. I'm not going to die. David alikuwa anaishi a very delicate life. Alikuwa na maadui wengi sana despite of vile alikuwa tajiri na vile alikuwa shujaa na vile alikuwa anapigana vita, alikuwa analive maisha ambayo ilikuwa very delicate. Alikuwa anazungukwa na maadui sana. Alikuwa anapigana always, alikuwa anafamiwa kila wakati. Bwana asifiwe. Lakini David aliishi kunena. He lived to prophesy, he lived to command. Amen. Na David alikuwa akawa mzee, mzee alikufa kwa uzee. Amen.
He was blessed with years. Hallelujah. Ndio nampata akisema, mimi kukufa sitaku. Ndugu uguo. Ulisikia nini wiki iliyopita? Ulisikia kaugonjwa kagani? Ulisikia roho yako ikiduda aje? Ulisikia ni uliambiwa na nini na daktari? Ambia shetani sitakufa.
Kufa
Nitaishi kunena makuu ya Bwana.
ya Bwana.
Amen. Na hiyo makuu ya Bwana tutaiona katika semina yetu.
Amen.
Kwa sababu hiyo makuu ya Bwana nayo lazima na wewe uitengeneze. Sio ati kukuje ikukujie, hapana. Mwathani arogocwo. So nenea hali. Ukiona kijana kinakaa vile kinakaa, anza kukinenea uha na soba mai. Ukiona pesa zako zimeanza, ulikuwa unaenda vizuri, mara moja umekatika, anza kunenea. I was watching a program inakujanga in MBCI. I don't know whether it is on Friday. Na inaletagwa watu ambao wamekuwa na encounter za Mungu kwa njia ya ajabu, hata ya malaika. Na ya Friday nilipata kusikiza a doctor, a surgeon ambao alikuwa anafanya heart surgery. Na wakati alikuwa anafanya heart surgery, akaona mgonjwa.